Nimemwomba OCD na kamanda wetu wa uhamiaji wa wilaya wafanye ziara, wapite kwenye kila kata, na wakifika kwenye kata hizo, mbali na makundi mengine watakaotaka kukutana nayo, wakukutane na hizi kamati za ulinzi na usalama za mitaa ya kata husika. Tumeelewana jamani? Ili waweze kupata changamoto za utendaji wao wa kazi, lakini waweze kuwashauri na yale mengine ya kuyachukua yaletwe huku kwetu juu. Na naamini zoezi hilo litaanza muda sio mrefu. Kingine ambacho nataka kusisitiza kwamba ni yale niliyoongea mwanzo, kwamba sisi Kigamboni tumeamua kuwalinda raia wema. Kwa hiyo ni jukumu na ni lazima na ni wajibu wa kila mwananchi anayeishi Kigamboni ajibadilishe awe raia mwema. Hatutakuwa na msamaha wala mijadala kuhusu mtu ambaye ni mwananchi lakini sio raia mwema. Kwa hiyo tumeamua kulinda raia wema. Kati ya watu 10 tutatetea raia wema kwa sababu kwanza ni wengi na ndio walioiweka serikali hii madarakani, na tulikubaliana kwamba tutahakikisha tutalinda usalama wao. Kwa hiyo hilo ndio kipaumbele chetu cha kwanza. Tutafanya chochote tutakachoweza kwa wale ambao sio raia wema. Kwa hiyo hii ndio message ya wilaya ya Kigamboni. Yeyote anayetaka kufanya kazi Kigamboni, anayetaka kuishi Kigamboni, lazima acomply, akubaliane na masharti ya maisha ya Kigamboni. Tumeelewana jamani? La mwisho niseme kwamba tunaendelea kufanya tathmini ya wenzetu ambao waliomba maombi tukawapa silaha. Tuna orodha na idadi ya silaha ambazo tumetoa kwa raia wenzetu. Lakini tunasikitika matukio haya ya vibaka vibaka na wezi yanaendelea kutokea wakati tuna raia ambao tulijiridhisha tukawapa silaha. Haiwezekani milango inavunjwa, watu wanapigwa mapanga, mageti yanavunjwa, lakini hatua 10 kutoka pale au ukuta huo mmoja tunaoshare na mwenzetu aliyepata matukio, kuna mtu ana silaha. Lakini kuna wengine wanaibiwa mpaka silaha inaibiwa, amelala na koroma. Tumelala jamani? Tuna matukio watu wameibiwa ndani, wamelala mpaka silaha imeibiwa. Tunaendelea kufanya tathmini. Tuna askari tulionao, taarifa tulizonazo kwa wananchi wetu wema, raia wema, na silaha hizo chache zilizopo zingetosha kuhakikisha hatuna vibaka vibaka. Sasa ni fedheha vibaka na wadokozi tunaenda kukabidhi jeshi la polisi, tunaenda kukabidhi vyombo vya majeshi, kuhangaika na kibaka ambaye anapanga. Hii ni fedheha na ni aibu na hatutaweza kuivumilia. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wananchi ambao tuliwajadili wote na tukakubaliana kuwapa silaha. Silaha zile sio za kuatamia kitandani. Tumeelewa jamani? Silaha zile sio za kwenda baa. Silaha zile sio za kutishia watu. Silaha zile ni za kujilinda wewe na raia wote. Kwa hiyo tunataka kuona matokeo haya kwamba kweli kulivamiwa, lakini wapo wenzetu waliotoka wakasaidia. Lakini kumevamiwa alafu tukifanya assessment kuna silaha kama moja mbili. Tutatafakari kwa sababu silaha bado ni mali ya serikali. Tumeelewana jamani? Hilo ni kubwa sana, lazima tuliangalie. Sasa kikao hiki cha leo pamoja na majukumu niliyotoa kwenye baadhi ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na kwa watendaji wetu wa kata na mitaa, tutaitisha kikao kingine tarehe 28 mwezi Mei. Kikao hichi ni cha mrejesho wa haya ambayo tumejadili leo na haya ambayo yanaenda kufanyiwa utekelezaji, ili tuje tuone mtaa gani umelemewa, kata gani imelemewa, muundo gani utumike wa namna ya kufanya operation ziwe na matokeo zaidi na ziwe zina ushirikishwaji wa viongozi wetu wa serikali za mitaa na wale wananchi. Kwa hiyo ninaamini kabisa kikao hichi mkurugenzi tutakiitisha, na kikao hichi kitaenda sambamba na semina. Tutoe semina ya kutosha, wenye viti na watendaji, kila mtu ajue majukumu ya kazi yake na wajibu wake katika nafasi alionayo, lakini mipaka ya kazi yake ni ipi, lakini vile vile tujue kwamba anaenda kuripoti wapi. Tusibaki kwenye muhimili mmoja kwamba jeshi la polisi, jeshi la polisi au mgambo, mgambo.
Inawezekana kuna wenzetu ambao hawafanyi kazi vizuri, lakini bado tunategemea taarifa kutoka kwa hawa ambao hawafanyi vizuri. Inawezekana tuna mgambo wetu kwa hawafanyi vizuri. Inawezekana tuna askari wetu wa kata kwa hawafanyi vizuri. Sasa mmekaa mmejifungia, mnalaumu taasisi nzima. Kumbe mbali ya askari kata wapo maaskari wengine tu wa juu, lakini vipo vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo askari yoyote anawajibika kwenye vyombo hivyo. Kwa hiyo ninaamini kabisa semina hiyo tutaitengeneza vizuri, na kwa vile itakuwa ni mwezi wa Ramadhani umepita, tutakuwa na muda mzuri wa kutosha wa kuona haya tuliyojadili leo na hatua tunazoenda kuzichukua na zingine ambazo tutakuwa tumechukua, lakini na nini tufanye ili tuone kwamba kila mtu anatimiza wajibu wake vizuri. Kwanza, watendaji wote wa mitaa na wa kata waandae orodha ya wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa ngazi ya kata na mtaa, waonyeshe majina yao, nafasi zao, kama ni mwenyekiti wa kikao cha kamati ya ulinzi na usalama, lakini waseme na wasifu wao mwingine. Huyu ni mjumbe wa kuchaguliwa, ana kazi gani nyingine ambayo amewahi kufanya au anafanya kwa sasa? Tumeelewana? Lakini aonyeshe hali ya mahudhurio yake na ushiriki wake kwenye vikao vyetu vya kamati ya ulinzi na usalama kwenye ngazi ya mtaa na ngazi ya kata. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo naandika Sara Msafiri, mwanajeshi mstaafu. Sawa, CV yake ni nzuri, lakini anahudhuria vikao, anapatikana? Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tunahitaji hizi CV, hizi taarifa ziweze kutusaidia, tuwasaidie kufanya hiyo nini, tathmini kwamba mwenyekiti anaitisha vikao, wajumbe hao wapo, na kama wapo wanakuja. Asije akawa ni profesa nani, kumbe hata kupatikana hapatikani. Sisi tunasoma CV tunaona huyu anafaa, kumbe hata kupatikana hapokei simu za mwenyekiti. Kwa hiyo ninaomba hiyo kazi ifanyike na zoezi hili liratibiwe na ofisi yangu, ofisi ya mkuu wa wilaya, afisa tawala atalisimamia kwa kushirikiana na DSO, ili tuone kama kata yako ina mitaa 6, kata yako ina mitaa 10, kata yako ina mitaa 7, tupate orodha yao kwenye kila kata na status zao, CV zao na jinsi wanavyoshiriki kwenye vikao vyetu. Naamini hilo tutalifanya mapema kabisa.
Naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Richard Michael Ngole, ni kamanda wa mkoa wa kipolisi Temeke. Kazi ya kuhudumisha huo ushwari sio kazi ya kamati ya usalama ya wilaya peke yake. Hii ni kazi ya kila mtu, kwa sababu ukiangalia katika katiba yetu, jukumu la kulinda mipaka ya nchi yetu ni jukumu la kila raia wa Tanzania. Wazi jamani? Kwa hiyo swala la ulinzi sio swala la polisi, sio swala la mkuu wa wilaya, yani ni jukumu la kila mtu, kuanzia mtu wa kawaida mpaka wale ambao viongozi. Kwa upande wa viongozi, ukishakuwa kiongozi na maana tayari dhamana inaongezeka, unatakiwa lile jukumu linakuwa kubwa kidogo kuliko raia wa kawaida, kwa sababu wewe unakuwa tayari una mamlaka ya kutoa maelekezo, ya kutoa komandi, ya kuongoza watu. Lakini ili watu waongoze vizuri, lazima kuwepo na ushwari, lazima kuwepo na hali nzima ya usalama. Kwa hiyo kama mheshimiwa alivyosema kwamba lengo kubwa hasa ni kuimarisha kamati zetu za usalama katika maeneo yetu ya mitaa. Sasa hizi kamati tutaziimarishaje? Kama ambavyo mtaelekezwa, nafikiri kuna swala zima la uundaji wa vikundi vya ulinzi katika mitaa. Vikundi vingi sana vipo katika maeneo yetu. Kwa hiyo kama vipo viendelee kuwezeshwa ili vifanye kazi. Kama havipo basi ni vizuri vikaundwa ili vikasaidia katika ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu. Kama tunavyofahamu, ukiangalia idadi ya askari wa Kigamboni na ukaangalia idadi ya watu wa Kigamboni, ni ngumu kila askari awe nyumbani kwako anakulinda wewe, ni ngumu. Na kwa sababu wezi na wahalifu tunakaa nao majumbani, wengine tunajinufaisha nao, basi ni vizuri sisi na sisi tushiriki katika swala zima la kuwafichua wezi hao. Kwa hiyo tunapounda kikundi cha ulinzi katika mtaa, kile kikundi kinakuwa na kamanda, kinakuwa na kamanda msaidizi, alafu wanakuwepo watu wengine ambao wanasaidiana nao makamanda katika kufanya doria, katika utoaji wa taarifa mbalimbali kuhusiana na vijiwe labda vya bangi, Vijiwe vya gongo, wacheza kamari. Maana hayo ndio maeneo ambapo siku hizi watu ambao hawana kazi za kufanya wanaenda wanacheza cheza kamari, akishaliwa huko.
Yetu yote ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea, swala lililo kubwa zaidi ya yote na mwanzo wa yote ni usalama wa raia na mali yake. Uwepo wetu sisi sote kuanzia hiyo ngazi ya serikali ya mtaa, tupo kwa kuhakikisha kwamba jamii iliyotuchagua inakuwa salama na tunaisimamia kuelekea kwenye maendeleo tunayoyahitaji. Hivyo basi, niwaombe sana sana. Bahati nzuri sasa hivi katika swala zima la huduma za polisi, kwa kutambua uchache wetu, kila kata kuna polisi kata. Hii yote tumefanya ili kuhakikisha linalohusiana na polisi lifanyiwe kazi kwa wakati huo huo bila kusubiri. Kwa hali hiyo basi, tumekuwa wote kwa muda mrefu, wengi kama nilivyokwisha kusema ninawafahamu. Hata unapoona nimesimama kwenu hapa, mkuu wa polisi wilaya ya Kigamboni, hizi zote pia ni jitihada zenu. Kwa hali hiyo basi, niombe jitihada hizi zisififie na ziendelee kupamba moto. Kama alivyokwisha kuzungumzia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama, sasa hivi tuna operation kali zinazoendelea katika wilaya yetu ya Kigamboni. Operations hizi ni kuhakikisha kwamba wahalifu wa aina yoyote tunawapata popote pale walipo na hatua za kisheria ziweze kuchukua mkondo wake. Kwa hali hiyo basi, swala la kupambana na uhalifu si swala la polisi peke yake. Swala hili linaanzia kwenye jamii yenyewe, na ili lianzie kwenye jamii yenyewe, na ndiyo maana kukawepo na wawakilishi kwenye jamii hiyo. Tuna wajumbe wa nyumba zile kumi kumi. Ukitoka kwenye ngazi hiyo, pia tuna wenye viti wa serikali ya mtaa. Ndani ya mtaa huo kuna kamati ya wajumbe wanaoshughulikia swala zima la ulinzi wa mtaa husika. Kwa mazingira hayo, niwaombe ndugu zangu, uwepo wetu si kwamba tu kufurahia kwa sababu jamii imetuamini na tunaiongoza tukabweteka na kuitwa viongozi. Utakuwa kiongozi wa kweli kama utaitendea kweli hiyo jamii kulingana na kile ambacho umechaguliwa kukifanya.
Kuna nyumba inaweza ikawa inauza gongo, mimi naweza kutoa taarifa kituoni, nyumba fulani inauza gongo, na kweli wanakuja wanakamatwa. Baada ya siku 3 wanaendelea kuuza gongo. Tegemeo langu nikisha kusema kwa nyumba ile inauza bangi, nyumba ile pale wanauza gongo, akishakamatwa ile biashara isiendelee. Kinyume cha biashara ikiwa inaendelea, ina maana ngazi za juu wanalizika na zile taarifa ambazo za wale watu kuuza gongo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna mgambo wengine wanakuwa si waaminifu katika kata. Wenye viti wa mitaa wanatoa taarifa, watendaji wa mitaa wanatoa taarifa, watendaji wa kata wanatoa taarifa kwa mgambo hawa wanashiriki pale kituoni, lakini si watu sahihi, na kuna matukio watu wana ushahidi nao. Lakini mkuu wa kituo akiondoka kituoni, wale mgambo utawakuta pale kituoni wanashiriki kama kawaida. Lakini pia hata defender usiku inapotembea, wale vijana mgambo wanaojiita mgambo utawakuta kwenye defender wapo, lakini wakati huo wakiwa na nyara za serikali pingu wanakuwa hawakosi. Wanapata wapi?
Sasa tufike mahali viongozi tuwe na utayari pale wenye viti tunapoleta taarifa kuwa kuna moja mbili tatu mtaani kwangu nina mashaka nalo, nyinyi mnapokea mlifanyie kazi.
Kama kulikuwa na hiyo hali, nina imani ni muda wake sasa, hiyo hali haitojirudia tena. Niwaombe waheshimiwa, katika hili hatuhitaji kuongea maneno zaidi, ila twende kwenye vitendo. Kwa swala la mgambo, nikushukuru pia kukutana na nyie, baadhi ya mengine ninayapata hapa hapa. Mgambo tulishapiga marufuku kwenye vituo vya polisi, lakini tulielekeza kulingana na uchache wetu, tukihitaji nguvu tuchukue mgambo ama ulinzi shirikishi katika ofisi za serikali ya mtaa ama kata ili kuweza kusaidiana nao. Kwa hiyo niombe viongozi, bahati nzuri mko hapa wote leo, kuanzia leo wale tutakaoshirikiana nao katika utendaji wa majukumu yetu katika mitaa yetu ni wale tu ambao tutawachukua ofisi ya serikali ya mtaa ama ya kata, ndo tutakaoshirikiana nao. Na hao wazamiaji kama wapo, basi niombe tu ushirikiano, tukiwaona tuwakamate, na mimi nitawachukulia hatua stahiki.
Nilikuwa na ombi kwamba kwenye mtaa wa Mkwajuni na mitaa jirani tulikuwa naomba kituo cha polisi, kwa sababu mtaa wa Mkwajuni kuna machimbo na kwa siku wanaingia watu zaidi ya 400 wanaingia na kutoka, na kuna malori, kuna madereva wanalala pale pale. Kwa hiyo tunaomba kwamba sehemu hiyo ingependelewa tukawa na kituo cha polisi, kwa sababu jiografia ya eneo letu upande wa mashariki tunapakana na bahari ya Hindi. Miaka ya nyuma kuna sehemu inaitwa Mzimuni, ilikuwa ni sehemu unaweza kaita kwamba ni njia ya kupita wahamiaji haramu. Ushahidi upo, kuna watu walikamatwa pale 100 na kitu. Naipongeza jeshi la polisi wilaya ya Kigamboni.
Lakini niombe tu kwamba kituo cha polisi kikijengwa sehemu, si kwamba jengo ndo linaweza likalinda usalama wa eneo husika. Wanaolinda usalama wa eneo husika ni askari pamoja na wananchi wenyewe wa sehemu husika. Kwa hali hiyo basi, nashukuru kwa mtaa wa Vijibweni, jitihada kubwa tu zinafanyika, kuna vikundi vingi na nimewapa hadi upendeleo wa pekee. Sasa hivi vikundi hivyo vinatembea na askari kuhakikisha Vijibweni inakuwa salama.